Stori nzima ya hii movie inamuhusu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Amanda. Huyu mdada unayemwona hapo ni binamu wa Amanda. Amepokea zawadi na kuzipeleka mpaka ndani. Amanda aliposhuka akamuuliza binamu yake hizo zawadi ni za nani? Basi huu binamu hakusita kumweleza kwamba hizi zawadi ni za kwako. Basi Amanda alifurahia sana na kuanza kuzitazama zawadi zake. Hizi zawadi zimetoka kwa mpenzi wa Amanda. Wakati wakiwa wanasherekea, mama mzazi wa Amanda akaja na kutazama hizo zawadi za binti yake, akashikilia cheni ya diamond. Ehe, na akashangaa sana, hiyo cheni ni ina thamani kubwa sana, na akamuuliza huyu mtoto wa kaka yake kwamba hii cheni ya thamani hivi ni ya nani? Akamweleza kwamba ni ya binti yako Amanda. Basi Amanda alifurahia sana na kusoma barua ambayo iliambatana na hizo zawadi, na ilikuwa na ujumbe mzuri sana kumhusu yeye. Sasa mahusiano ya Amanda yamefikisha miaka 6. Basi mpenzi wake akaamua msurprise na zawadi nzuri sana. Lakini binamu wa Amanda alishangaa sana aliposhika iko kibox na akagundua kwamba kuna cheni badala ya pete. Ni kitu ambacho kinashangaza kwa sababu mahusiano yao ina miaka 6 sasa hivi. Na huyu mama sasa wa Amanda akawaeleza kwamba binti yangu unapoteza muda na huyu kijana. Huyu kijana ni muhuni, anakupotezea muda. Miaka 6 yote hii anakuchunguza nini? Badala akuvishe pete, wenzako wanaolewa, anakupotezea muda huyu kijana. Huyu kijana ni muhuni. Mama akaongea maneno mengi sana, lakini binti yake hakutaka kumsikiliza mama yake. Akamwambia, mama, umeanza, naomba niende zangu kazini, nikirudi tutaongea. Basi akaondoka zake akimwacha mama yake akigomba sana. Wakati Amanda yuko kazini, akamshukuru sana boyfriend wake kwa njia ya simu na kumwambia kwamba amefurahia hizo zawadi, na baadaye akitoka kazini basi atajiandaa na kwenda kula lunch yeye pamoja na mpenzi wake, kwa maana wanafurahia anniversary yao. Mahusiano yamefikisha miaka 6. Kwa hiyo haya mahusiano ni mahusiano sugu kabisa kwa lugha nyingine. Na Amanda alikuwa anaomba sana jioni watakapokutana kula chakula, basi mwanaume huyu amvishe pete, basi apropose. Ehe. Basi Amanda aliporudi zake nyumbani akajiandaa vizuri na kupendeza. Basi binamu yake alimsifia sifa kedekede kwa urembo wa binamu yake Amanda. Amanda akamuuliza mama yake, vipi, unanionaje, nimependeza? Mama akamwambia binti yake, ungependeza sana endapo ungekuwa umevishwa pete, ungeolewa binti yangu, ungekuwa mrembo sana. Basi Amanda akamwambia mama yake, usijali, nahisi leo nikienda kukutana na boyfriend wangu Uche atanivisha pete, kwa sababu tuna mahusiano ya muda mrefu sasa, hivyo na imani atanivisha pete leo. Basi Amanda akawaaga na kuondoka zake kwenda kwa mpenzi wake. Amanda alipofika nyumbani kwa mpenzi wake, huyu kijana afahamika kwa jina la Uche. Uche alimkaribisha mpenzi wake humu ndani, amefanya maandalizi mazuri sana. Amanda akamwambia mpenzi wake, mbona umeandaa mazingira mazuri hivi? Basi akamwambia, yote kwa ajili yako, unataka leo ufurahi. Basi kijana huyu akamkaribisha mpenzi wake humu ndani. Ghafla sana tunamuona Uche akiwa amepiga magoti na kutaka kumvisha pete Amanda, huku akimwambia maneno mazuri sana ya kumfurahisha Amanda. Amanda akamkumbatia mpenzi wake akiwa na furaha sana. Tunamuona akiwa katika shela akiwa amevalia pete, akiwa na binamu yake pamoja na mama yake, akiwa na furaha sana. Halaula, kumbe hizi zilikuwa ni ndoto za Bunuwasi. Basi kuja kushtuka bana, namuona mpenzi wake anamwambia, mbona umestack hivi, kuna nini? Kumbe alikuwa na utatu ndoto ambazo hazipo kabisa. Na huyu kijana Uche akawa anamwambia mpenzi wake kwamba nina furaha sana, tumefikisha miaka 6 na ninatamani tuongeze miaka mingi sana katika mahusiano yetu, basi tunywe vinywaji tufurahie. Kwa hiyo huyu kijana hakumvisha pete Amanda siku hiyo. Amanda alijawa na Mshangao mkubwa juu ya huyu mwanaume wake. Wakati wako kwenye gari, Amanda akiwa amekasirika sana. Uche akawa anamuuliza mpenzi wake, kuna nini? Mbona umebadilika ghafla, umekuwa out of mood? Lakini huyo Amanda akamwambia mpenzi wake, sitaki kuongea chochote, naomba unipeleke nyumbani. Basi huyu kijana akafanya utaratibu wa kumrudisha Amanda nyumbani kwao. Basi Amanda alipofika nyumbani kwao akashangaa sana kuwakuta familia yake wako wakiwa wanamsubiria. Akashangaa, kwa nini amjaenda kulala jamani, eh? Mama akamwambia binti yake, tunakusubiri wewe jamani. Na huyu binamu akamwambia ndugu yake, yani tulikuwa tunakusubiria kwa hamu. Mama akamuuliza binti yake, pete iko wapi mwanangu? Akawaeleza kwamba hakuna pete. Wakashangaa sana, wakamwambia ina maana huyu mwanaume hajakuvisha pete, eh? Sasa ni nini hiki? Mama akamwambia binti yake, si nilishakwambia lakini, eh? Huyu mwanaume unasema kwamba hajakuvisha pete, ni hebu ongea vizuri. Akamwambia ndio mama, hajanivisha pete. Mama akamwambia binti yake, sasa hii imekuwa too much. Kuna kitu kinaniambia kabisa toka nilipokutana na yule kijana kwamba huyu mwanaume ni muhuni, ameamua kukuchezea, kukupotezea muda binti yangu, eh, hajakuvisha pete miaka 6 sasa hivi ya mahusiano yenu, anataka aendelee kuendelea kukupotezea muda, eh? Sasa nakueleza hivi binti yangu, mahusiano haya yanaisha leo, hautaendelea tena na mahusiano huyo kijana. Huyo kijana ni muhuni muhuni, ataendelea kupotezea muda. Binti yake akamwambia hapana mama, usionge maneno kama hayo. Akamwambia hapana, lazima nikueleze ukweli, haya mahusiano lazima yafe leo hii. Na binamu yake naye akawa anasapoti hoja ya shangazi yake kwamba dada yake huyu achane tu na huyo mwanaume, lakini Amanda akawaambia mimi nampenda sana Uche na siwezi kuachana naye, naombeni niende zangu kulala. Akaondoka zake. Mama Amanda yuko anaongea na simu, binti yake akamletea maji ya kunywa, akayapokea hayo maji. Amanda akamuuliza mama, ulikuwa unaongea na nani? Akamwambia binti yangu, unamkumbuka Cynthia? Cynthia yule mtoto wa juzi anaenda kutolewa mahali, anaenda kuolewa. Yaani rafiki yangu ni ana furaha, binti yake anaenda kuolewa. Sasa Amanda akamuuliza babake, mbona ni mapema sana, juzi tu nilikutana naye akaniambia yuko single. Akamwambia wewe umekutana na wauni, unadhani kila kijana ni muuni, eh? Wanaume wengine wanajua wanachotaka. Amekutana naye sijui mwezi uliopita hapo, akatia nia, sasa hivi anataka kumuoa. Wanaume wengine wanajua wanachotaka bana. Basi maneno haya yakawa yanamlenga sana binti yake kwamba yuko na mwanaume ambaye ni muhuni, anampotezea muda tu, eh, ni bora afanye maamuzi mapema kuliko kuendelea kupoteza muda wake. Sasa Amanda akaona mama yake kama anamkera fulani hivi, akaamua aondoke zake. Uche ameenda nyumbani kwa Amanda, wanaenda kuhudhuria harusi pamoja. Basi Amanda akiwa amependeza, boyfriend wake akawa anamsifia sana kwamba mwanamke wake amependeza. Amanda akamwambia twende, twachelewa, lakini Amanda yuko katika mudi ambayo sio nzuri. Basi wakaongozana wakiwa barabarani. Uche akawa anamuongelesha sana mpenzi wake, lakini Amanda akawa haonyeshi ushirikiano. Akamuuliza Amanda, kwani shida ni nini? Mbona umenuna? Ndipo Amanda alipovunja ukimya na kumuuliza utanioa lini? Eh, uliniambia kwamba haukujipanga vizuri, sasa hivi una kazi nzuri, una usafiri mzuri, una nyumba yako mwenyewe, kwa nini hutaki kunioa? Basi huyu Uche akamwambia sitaki kuongelea masuala ya ndoa, kila mara ninakueleza tusiongelee hili swala. Lakini Amanda akamweleza, kwa nini unanifanyia hivyo? Umenipotezea muda. Kwa hiyo wewe unataka tuendelee tu kwenye haya mahusiano, unanipotezea tu muda mimi, eh? Wenzangu wameolewa, eh? Mimi toka nianze mahusiano na wewe ni miaka mingapi sasa, eh? Na sasa hivi nina miaka mingapi? Naomba unieleze ukweli, kwa nini unataka kunipotezea muda? Naomba unijibu leo, una mpango gani na mimi? Lakini huyu mwanaume aliamua kunyamaza kimya, hakuongea chochote. Ina maana kwamba hayuko tayari kumuoa Amanda. Amanda akawa amekasirika sana na kuamua kutoka katika hili gari. Uche akawa anamplease sana Mwanamke wake asiondoke, lakini ndo hivyo, Amanda akawa amegoma, hataki tena kwenda kwenye sherehe. Amanda aliporudi nyumbani, mamake akamuuliza, kulikoni, mbona umerudi huhudhurii sherehe? Basi Amanda akamwambia mama, mimi siendi tena kwenye hiyo sherehe, siendi tu. Basi huyu mama akaanza kusema, he, bora badala we na mpenzi wako mwanze kupanga mikakati ya kuoana, mnaenda kwenye sherehe za watu za harusi. Hovyo kweli nyie, mama mpambe huyu. Basi mama akawa anaendelea kugomba kumweleza kwamba binti yake afungue macho yake na aone kwamba mwanaume aliye naye katika mahusiano si mwanaume sahihi na anampotezea muda tu. Amanda baada ya kukasirika sana na kumnunia mpenzi wake, lakini Amanda anampenda sana Uche. Akafunga safari na kwenda nyumbani kwa Uche. Uche akamkaribisha ndani kwake na kuanza kuongea naye na kuanza kumwomba msamaha kwa tukio la juzi hapo la kwenda kwenye sherehe, na mwanamke wake alikuwa amekasirika sana kwa kutokumjibu nia yake kwake. Lakini Amanda akamwambie maneno haya, ni lini utanioa? Huyu kijana katika mada za kuoa hazitaki kabisa. Amanda akamwambia huyu mpenzi wake kwamba mimi nakupenda sana, wewe mwenyewe unajua nimekuvumilia toka kipindi hauna chochote, sasa hivi una kila kitu, kwa nini hutaki kunioa? Kwani mimi sifai kuwa mke? Mimi sio wife material? Mbona ninafaa na ni mwanamke mzuri tu. Lakini Uche akamwambia mwanamke wake kwamba mimi siko tayari kabisa kwenye mambo ya kuoa na ninaomba sana usiongelee mambo ya kuoana kwa maana mimi siko tayari. Amanda akamwambia sasa, akawa analalamika sana kwamba watu wengi waliniambia, marafiki zangu waliniambia kwamba siko na mtu sahihi. Unanipotezea muda tu, nimepoteza muda wangu. Wanaume wa maana walikuwa wakinifuata nyumbani, lakini mimi nikawa nawakatalia nikisema kwamba niko katika mahusiano sahihi na mwanaume wangu ambaye nampenda. Kwa nini umeamua kunipotezea muda wangu Uche? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Akiwa analalamika sana, lakini Uche alikaa kimya tu, kimaanisha kwamba hayuko tayari kufunga ndoa na Amanda. Amanda alikasirika sana. Ndipo Amanda alipoamua kufanya maamuzi magumu ya kusitisha mahusiano yake na Uche na akamweleza kwamba nimechoka sasa, nimegundua kwamba unanipotezea muda wangu na naomba usinitafute tena. Akamrudishia na zawadi ya cheni ya thamani kabisa ambayo alimnunulia, akamwambia kwamba mahusiano yetu yamekwisha, naomba usinitafute. Amanda akaondoka akiwa na huzuni sana na uchungu, kwa maana alikuwa akimpenda sana huyu mwanaume. Basi Amanda alipofika nyumbani kwao akiwa analia sana, akakumbatiana na mama yake na kumweleza kwamba nimeachana na Uche. Basi mama huyo akampa moyo tu binti yake na kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, binti yangu, usijali. Amanda yuko chumbani akiwa analia tu, anajilaumu na kumweleza binamu yake kwamba amepoteza muda wake. Watu wa maana walikuwa wakimfuata wakitaka yeye aolewe na hao vijana, lakini yeye akawa anakataa. Kwa mwanaume gani? Mwanaume ambaye amempotezea tu muda, anamueleza, anamuuliza nia yake ni nini kwake, lakini mwanaume wala hana mpango wa kumuoa, amenipotezea muda wangu. Basi huyu binamu wakati anampa moyo na kumweleza ndugu yake kwamba kila kitu kitakuwa sawa, utamsahau, maisha yataendelea. Basi wakati huo huo akamwelezea habari njema kumhusu huyu binamu yake kwamba yeye amevishwa pete na anakaribia kufunga ndoa na mwanaume wake. Basi Amanda akampongeza sana binamu yake kwamba hongera, bora hata wewe ndugu yangu umevishwa pete. Basi wakafurahia tu, lakini binamu yake akamwambia, lakini nimeleta hizi taarifa wakati mbaya. Akamwambia usijali. Basi Amanda hakuna budi kumfurahia binamu yake. Sasa kuna siku moja Amanda na binamu yao wakiwa barabarani waliharibikiwa na gari.
Sasa wakati wako barabarani, kuna kijana akawa amekuja, anafahamika kwa jina la Newton, fahamiana na binamu wa Amanda. Basi Newton akawa amesalimiana na huyu binamu wa Amanda, pia akasalimiana na Amanda pia, na huyu binamu akachukua nafasi hiyo kuwatambulisha sasa kwamba huyu Newton alikuwa akifanya naye kazi sehemu moja, lakini baadaye huyu Newton akaja kusafiri akawa amepata kazi huko nje ya nchi, hivyo wamekutana hapo kwa bahati mbaya sana. Wakati huo wakawa wanatafuta suluhisho la namna ya kutatua hili tatizo lao la gari. Basi Newton akajitolea kumpigia fundi gereji, fundi wa magari wa kwake, kwa sababu Amanda alikuwa akijaribu kumpigia fundi wao, lakini fundi wao akawa hapatikani. Hivyo basi Newton akawa amewasiliana na fundi gari wake na akamwambia kwamba fundi gari anakuja, lakini itakuwa si busara mimi kuwaacha hapa na nyinyi ni watoto wa kike, alafu usiku hakuna usalama. Kwa hiyo naomba mpande kwenye gari langu niwafikishe kwenu, alafu mimi nitahakikisha fundi gari atakuja atafix hili gari lenu, lakini kwa sasa naomba mpande kwenye gari langu niwafikishe nyumbani salama. Basi hawakusita wanawake hawa wakapanda kwenye gari la Newton. Amewafikisha mpaka nyumbani, lakini Amanda alionekana akiwa katika hali ya uchangamfu sana, akawa anamchangamkia sana huyu Newton, na Amanda akamwambia Newton kwamba nimefurahi sana kampani yako, wewe ni mtu mzuri. Sasa wakati wanaongea hivi, huyu binamu akasema jamani, inatosha sasa. Tunashukuru sana Newton, naomba sisi tuingize tu ndani. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Amanda aliomba namba za Newton. Basi Newton akamwambia kwamba kwa nini usinipe namba zako wewe nikupigie, alafu utapata namba zangu hapo, alafu tutawasiliana. Amanda na Newton wakawa wamebadilishiana mawasiliano. Newton akawa ameondoka zake. Wakati Newton ameondoka, binamu Amanda akamuuliza ni nini umefanya hapa sasa hivi? Amanda akamwambia ndugu yake, mimi niko single na ninahitaji sana kuolewa, hivyo niko natega mingo ili nipate kuolewa na mimi, ila kijana yuko vizuri, yuko handsome, ni mrefu, I say hapa nimepata. Basi wakaingia zao ndani. Mawasiliano kati ya Amanda na Newton yakawa yamepamba moto kati ya hao wawili, na Amanda wakati akiwa anaongea na simu na Newton alikuwa akitumia muda mrefu sana. Wakati anaongea sasa, mama yake na Amanda na binamu yake Amanda wakawa wanajiuliza, mbona huyu mwanaume amekutana naye jana tu, yani unajifanya wanaongea tafikiri, yani wako katika mahusiano mazito, wanaingiaje kwenye mahusiano haraka hivi? Basi mawasiliano kati ya Amanda na Newton yakawa yanaendelea kupamba moto. Sasa siku moja mama ya Amanda na binamu yake Amanda wakaamua waweke kikao kumkalisha chini Amanda, maana hawamuelewi hizi siku mbili tatu ameingia katika mahusiano haraka sana. Mama Amanda akamwambia binti yake, tunakuwazia mema binti yangu. Akasema ndiyo mama, mmeniitia nini? Basi ndipo mama Amanda akamwambia binti yake, unaingia kwenye mahusiano haraka sana, ni juzi tu hapo umefahamiana na huyu mwanaume na inaonekana kwamba umeshaingia kwenye mahusiano, mahusiano hayana hata mwezi, hujamchunguza vizuri huyu mwanaume. Basi Amanda akamwambia mama, kwani kuna shida gani? Binamu akamwambia ndugu yake, kuna shida. Kwa sababu gani? Kwa nini haumjui vizuri huyu mwanaume ushaingia kwenye mahusiano haraka hivyo, hata kupona hujapona vizuri? Akawaambia, kwa hiyo ina maana mimi kisa nimeachana na mwanaume wangu nianze kulia, nianze kulia, kwani nimefiwa? Basi mama akamwambia hapana, lakini ulitakiwa ukae upone kwanza maumivu ya kutendwa na kuumizwa kabla ya kuingia kwenye mahusiano mengine. Umeingia haraka sana mwanangu, ulitakiwa upumzike kwanza. Lakini Amanda akamwambia hapana mama, mimi sijafiwa na Uche sio mwanaume pekee humu duniani, natakiwa niendelee na maisha yangu, naombeni mniache sawa. Mimi niko katika mahusiano mazuri sasa na nina furaha, naomba mniache. Basi Amanda akaamua aondoke akiwa anaongea na simu tena na huyo mwanaume wake mpya. Ni siku nyingine Uche akawa amefunga safari na kwenda nyumbani kwa kina Amanda. Akafunguliwa na mama Amanda. Mama Amanda akamuuliza, wewe kijana, umekuja kufuata nini hapa? Umesahau nini? Si umeshaachana na binti yangu? Umempotezea muda mwanangu, umemchezea, unakuja hapa Bila hata aibu kuleta hilo sura lako. Akamwambia mama, naomba unisikilize. Nikusikilize nini wewe kijana mhuni? Yaani umempotezea mwanangu miaka 6. Kwa umri wako huo unavaa heleni. Mwanangu aliyakanyaga kweli. Wewe kijana ni muhuni. Binti yangu wa kike avae heleni na wewe uvae heleni. Wewe kijana, tusiharibiane siku, naomba uondoke hapa. Mama alimwashia moto huyu kijana, akamwambia naomba utoke hapa. Huyo bila hata kumpa nafasi huyu kijana kuongea wala kujielezea, akamfukuza huyu kijana, na huyu kijana kusita kuondoka zake, maana hali sio nzuri. Na Uche alipofika nyumbani alikuwa na huzuni sana. Sasa ni kitu gani kinamkwamisha kijana huyu kumuoa Amanda? Na kati inaonekana dhahiri kwamba ana mapenzi ya dhati kwa Amanda, hadi analia, lakini ndio hivyo, hayuko tayari kufanya cheleko cheleko. Okay, sasa tuko upande mwingine hapa tunamuona Amanda akiwa yuko anakula chakula, ameenda date na huyu mwanaume wake mpya Newton. Sasa Amanda akawa anajielezea kwamba mimi ni mtoto pekee kwa mama yangu na mimi naishi na mama yangu pamoja na binamu yangu, ndio hayo maisha yetu yalivyo. Basi akamwelezea na mahusiano yake ya hapo awali na Uche kwamba alikuwa katika mahusiano ya miaka 6 lakini hayakuzaa matunda, alimpotezea muda na vitu kama hivyo. Na kwa upande wa huyu kijana alimueleza kwamba yeye yuko single na anatafuta mwanamke wa kuoa serious kabisa. Basi huyu kijana akamwambia Amanda, nataka nikakutambulishe kwa mama yangu, nami nataka nikuoe kabisa, mimi sio mwanaume wa kupoteza muda. Amanda alishangaa, ni mapema sana, lakini Amanda ndoa ndiyo kitu ambacho anakipenda na anakitaka, ikabidi akubali. Ni kweli, ni kweli, huyu kijana aliamua kumpeleka Amanda kwa mama yake, kumtambulisha kabisa, akimaanisha kwamba yuko serious kweli na anamhitaji Amanda kama mke wake. Na huyu mama akawa amempokea vizuri sana Amanda. Wakati wakiwa mezani wanakula, huyu mama akamuuliza huyu Amanda, unajishughulisha na kazi gani? Ndipo Amanda akamweleza kwamba yeye anajishughulisha na mambo ya decoration, mambo ya kulemba nyumba na mambo kama hayo. Basi huyu mama akasema, kumbe kweli maneno ambayo kijana wangu ameniambia kwamba wewe ni mchapakazi sana. Sasa unaweza kweli kuhandle vitu viwili kwa wakati mmoja, kufanya kazi zako hizo za kazini na majukumu yako kama mke, kwa sababu kijana wangu anataka kuoe kabisa kufanye mke. Basi Amanda akamwambia mama mkwe wake huyu mtarajiwa kwamba yeye yuko anaweza, kama mama yake aliweza kufanya hivyo, na yeye ataweza kumanage vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Basi huyu mama akamwambia, alafu pia ni kabla sijasahau, huyo kijana wangu atakuwa anakutafutia makaratasi kwa sababu kijana wangu anafanya kazi huko Marekani. Ehe, wakati anakutafutia makaratasi ya wewe kwenda kuishi naye huko nje, unatakiwa kwanza uje ukae hapa na mimi. Ehe, kijana wangu atakutolea mahari na vitu kama hivyo, lakini kabla akishaondoka tu, akienda Marekani, utabaki na mimi, utaniangalia hapa, tutashughulika wote. Nataka nikujue vizuri kwa undani zaidi kabla mambo mengine hayajafata. Lakini Amanda akamwambia huyu mama kwamba hawezi kuja hapa kwa sababu hapa ni mbali na kazini kwake. Lakini mama akamwambia hapana, hamna cha lakini, nataka nikae na wewe nikujue vizuri. Basi Amanda kwa sababu anataka ndoa na anaitafuta ndoa, ikabidi tu kubali kishingo upande. Amanda ikabidi awashirikishe familia yake kwamba mama mkwe wake mtarajiwa anataka aende akaishi naye, waishi pamoja. Basi huyu mama akamwambia binti yake, kwani kuna shida gani wewe kwenda kuishi na mama mkwe wako mtarajiwa, mfahamiane vizuri. Mi naona huyu mama anajielewa. Yani mwanamke mwenye akili timamu, mama mwenye akili timamu atataka ajue binti huyo ambaye anataka kuolewa na kijana wake ni binti wa namna gani. Mbona mimi nilienda nikakaga na mama mkwe wangu nikafanya kazi, nikafahamiana vizuri na mama mkwe wangu kabla hata sijaolewa na marehemu baba yako. Kwa hiyo cha kufanya wewe ukienda kule, binti yangu, fagia vizuri, Kunja mgongo wako vizuri, safisha sakafu, fagia deki, fanya kazi vizuri binti yangu, usiwe mvivu. Hiyo ndiyo tiketi yako kuolewa. Na mama mkwe akikukubali mwanangu, ndoa ni moja kwa moja. Kwa hiyo wewe fungasha virago vyako uende huko kwa mama mkwe wako mtarajiwa. Basi binti yake alishangaa sana, lakini mama yake akampa ile go ahead aende akaishi na mama mkwe wake mtarajiwa. Basi ni kweli Amanda akawa amebeba na mizigo yake akawa ameenda kwa mama mkwe wake huyo mtarajiwa, na mama mkwe akawa amempokea vizuri sana, na moja kwa moja Amanda akaanza kutekeleza ushauri wa mama yake aliyompa. Yuko jikoni anafanya fanya kazi. Wakati anapika huyu mama mkwe akawa anamwambia kila kitu kiko sawa, si ndio binti yangu? Basi Amanda akawa anamwambia ni kweli kila kitu kiko sawa. Amanda amewapikia chakula hii familia yake mpya, na wakawa wanasifia chakula cha Amanda kwamba Amanda ni mpishi mzuri sana, na Amanda hakuonyesha uvivu kabisa. Na hii tabia ni mabinti wengi sana pindi wanapoenda ukweni, hata kama mtu alikuwa mvivu huko kwao, basi atajitutumua kweli kweli ili aonekane kwamba ni binti safi na anastahili kuolewa kabisa. Basi Amanda alijitutumua kweli kweli na akafanya kazi za ndani zote kama mwanamke aliyekamilika kabisa. Lakini pamoja na kujikakamua kote, lakini Amanda alikuwa anaona kwamba anachoka sana, hivyo akamuomba mama mkwe watafute mfanyakazi ambaye atakuwa anamsaidia kazi za ndani ili aweze kubalance na kazi zake za kazini. Lakini mama mkwe akasema kwamba sitaki mfanyakazi ndani ya nyumba yangu, sitaki kabisa. Si uliniambia kwamba wewe sio mvivu na mwanamke sahihi kabisa na kwa ajili ya kijana wangu. Tafadhali tafadhali, kama unataka tuelewane, humu ndani hakuna mfanyakazi na utafanya kazi zote humu ndani wewe mwenyewe. Basi Amanda akanyamaza kimya. Ndugu yangu, ndoa zinatafutwa kweli kweli. Ni asubuhi, Amanda anajiandaa zake kwenda kazini. Basi akamsalimia mama mkwe wake. Mama mkwe akamwambia, oh, naona unajiandaa kwenda zako kazini. Akamwambia ndiyo mama. Basi akamwambia, kijana wangu vipi, kashakunywa chai? Amanda akasema alishajiandaa ameondoka ni muda tu. Basi akamwambia, kwa nini hukumpa kijana wangu chai? Akamwambia hapana, alisema kwamba ana haraka. Mama akamwambia, we, kwa hiyo ina maana mume wako mtarajiwa ameondoka bila kunywa chai kabisa, na wewe umekuwa na amani kabisa. Akamwambia hapana mama, sio hivyo. Akamwambia hapana, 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 haitakiwi kuwa hivyo wewe mtoto, lazima mume wako anywe chai kabla ya kwenda kazini. Ndio utaratibu huo, na mke mwema anatakiwa afanye hivyo. Sawa, usijaribu tena, umesikia? Badilika, usifanye hayo makosa tena. Basi Amanda akamwambia sawa mama, nimeelewa. Amanda akawa anataka kwenda zake kazini. Mama mkwe akamwambia subiri kwanza. Akatoa karatasi yenye mahitaji ya ndani. Ehe, kwa hiyo Amanda akanunue. Sasa Amanda akasema kwani Newton hajatoa pesa ya kununua hivi vitu, mbona hela hujanipa? Akasema he, jamani, wewe si ndio mke mtarajiwa humu ndani, lazima ukava nafasi. Kama mume wako hajatoa pesa, basi utatoa wewe pesa hiyo, na pesa inayohitajika kununua hivyo vitu ni 200,000 naira. Ni pesa kubwa sana ya mahitaji ya ndani, kila kitu. Basi kwa hiyo yeye inambidi atoe pesa zake za mfukoni anunue vyakula vya humu ndani. Basi huyu dada ikabidi tu akubali kishingo upande, kwa sababu ndoa anaitaka na hataki kumkwaza mama mkwe. Mama mkwe akamwambia haya, safari njema. Sasa wakati wa jioni akawa amerudi Amanda na kutoka kazini, akawa ameandaa chakula, na huyu mama mkwe akawa kawaida yake anasifia sana chakula cha Amanda. Amanda akawa anafurahia tu. Huyu mama wakati anasifia sana chakula akasema kwamba Amanda kashapata 30% kutoka kwangu, kwamba namkubali kwenye mambo ya mapishi sana. Imebaki 70% ya yeye kuniletea wajukuu wazuri sana kwa ajili yangu. Basi sasa kijana wake akamwambia mama yake, ndiyo itakuwa hivyo, lakini mpaka tutakapofunga ndoa kwanza ndipo Amanda atanizalia watoto. Mama mkwe akasema hapana, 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 anatakiwa azae kabla ndoa. Mbona mimi nilizaa watoto kabla ya ndoa? Kwa hiyo Amanda unatakiwa uzae kabla ndoa kwanza, ndio harusi itafanyika.
Basi Amanda akaa tu amenyamaza kimya, hana la kusema. Kabla hatujaendelea mbele, ninakuomba sana mtazamaji ubonyeze alama ya kusubscribe. Pindi utakapobonyeza hiyo alama ya kusubscribe utakuwa umenisapoti sana na utanipa moyo mimi kuendelea kuwaletea kazi nzuri sana. Basi tuendelee. Amanda yupo kwenye gari akiwa anaongea na simu na mfanyakazi mwenzie. Mfanyakazi mwenzie amemwambia kwamba kuna faili anatakiwa aje nalo ofisini. Sasa wakati huo Amanda ikabidi atafute sasa hilo faili kama atakuwa amebeba, labda lipo kwenye gari. Lakini Amanda alipotafuta akagundua kwamba hilo faili halipo. Basi ndipo alipoamua kurudi nyumbani kwenda kufata hilo faili. Sasa huku nyumbani mama anaongea na kijana wake, anamwambia sasa huyo mwanaye kwamba mpe ujauzito, ukishampa ujauzito huyu msichana atabaki tu hapa, hataenda kokote. Unasikia? Kipindi mimi nakwambia usioe mwanamke wa Kiyoruba ukawa hunisikilizi. Ona sasa wajukuu zangu siwaoni, yote hao umesababisha mwenyewe. Basi huyu kijana akamwambia mama, unajua haya yote nafanya kwa sababu yako. Akamwambia hauna machaguo. Kwa sababu gani? Ulipoamua kwenda kwa yule mwanamke, mimi nilikwambia tabia za hao wanawake wa hilo kabila, lakini haukunisikiliza. Sasa fikiria, wajukuu zangu sijawahi hata kuwaona na wako huko nje. Sasa sikiliza ninachotaka kukwambia, wewe muoe huyu mwanamke, sawa? Muoe yule mwanamke kabla hujaondoka, lakini umpe ujauzito kwanza, alafu wewe utarudi zako huko kwa mke wako huko au huko Marekani. Kwa hiyo hii familia ni familia ya kitapeli bana. Basi wakati wanaongea hayo yote, Amanda yuko nje, amesahau faili, tukumbuke alikuja kufuata faili, akawa anasikia yote haya ambayo yanaendelea kwamba huyu jamaa ana mke na familia huko Marekani. Kwa hiyo anataka amfanye Amanda awe mke wa Nigeria na awe na mke wake huko Marekani. Basi wakati wanaongea, huyu mama akawa anamwambia kijana wake afanye haraka sana na ampe ujauzito huyu mwanamke. Basi huyu kijana akamwambia mama yake, mimi najaribu tu kuwa makini, Amanda sijakagundua kwa sababu yule mwanamke ana akili sana. Mama akamwambia hapana, hawezi gundua kabisa. Kwanza huyu mwanamke anapenda sana ndoa, nilimuomba mara moja tu aje kukaa hapa na akakubali, na anahudumia hadi vyakula vya humu ndani. Ina maana anaitafuta ndoa kwa hamu sana. Mwanaume wake wa miaka 6 amempotezea muda, hajamuoa, wewe ndo uje umuoe wa mwezi mmoja tu hivi hivi? Hapana, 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 lazima upe mjamzito, utakaa naye hapa kwa muda mfupi, alafu wewe utarudi huko kwa mke wako huko Marekani. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Kijana akampongeza mama yake kwamba ni mjanja sana, mzee wa mikakati. Wakati wanaongea haya, Amanda akawa anaondoka sasa. Sasa amevaa high heels, kwa hiyo anapiga makelele, sauti zitasikika. Basi ndipo huyu kijana kuja kufungua mlango na akakutana na Amanda. Amanda akaumia sana baada ya kusikia haya maneno kwamba hii familia bana ni familia ya kitapeli. Basi Amanda akarudi nyumbani kwao akiwa analia sana. Familia ikaanza kumuuliza kwani shida ni nini? Ndipo Amanda akasema kwamba Newton ni mume wa mtu na pia ana familia, kwa nini ameamua kunifanyia hivi? Familia hii ikashangaa sana, kumbe yule kijana ni tapeli na Amanda amejiingiza katika familia ya kitapeli. Walikuwa tu wanataka kumtumia au wamzalishe watoto na vitu kama hivyo yani, lakini hakuna mwanaume. Basi mama akamwambia binti yake, nisamehe sana mwanangu, pole, najua haya yote nimesababisha mimi. Lakini binti huyo hakutaka kusikia maneno yoyote, akaamua kwenda zake chumbani. Mama na huyu mtoto wa kaka yake wakawa wanampigia hodi Amanda afungue mlango, na mama akaahidi kwamba hatamwambia tena binti yake masuala ya kuolewa tena, amsamehe. Basi Amanda akafungua mlango na kuwasikiliza familia yake. Basi mama akaahidi kabisa, mwanangu, unasikia, utaolewa wakati sahihi utakapofika. Hutakuja kusikia mdomo wangu mimi kukwambia uolewe, unanielewa? Naomba mwanangu utulie na unisamee na utakaa sawa. Basi binti binamu akamwambia, na mimi naomba unisamee. Basi mama akamkumbatia binti yake. Uche baada ya muda mrefu kupita akawa ameenda nyumbani kwa kina Amanda, akapokelewa na mama Amanda, akamwambia kimekuleta nini tena hapa wewe kijana eh, umefuata nini? Basi wawili hao wakaanza kumshambulia huyu mwanaume aondoke. Amanda akaja na yeye akamshangaa huyu mwanaume katokea wapi? Basi huyu kijana akawa anajieleza sana na tunahitaji kuongea na Amanda. Amanda akawaambia basi naomba nimsikilize. Familia yake ikashangaa sana, kwa nini anataka kumsikiliza kijana huyu? Lakini Amanda akampa nafasi huyu kijana amsikilize. Ndipo Uche akamweleza kwamba Amanda kwamba alikuwa anasita kumuoa Amanda kwa sababu aliharibika kisaikolojia kutokana na baba yake mzazi kumpiga sana mama yake mpaka umauti ukampata mama yake, na kibaya zaidi baba yake na Uche alikuwa akimwambia kwamba utakuja kuwa kama mimi, utakuwa unapiga mwanamke wako kama mimi. Kwa hiyo huyu aliharibika kisaikolojia, hivyo hakutaka kuoa kabisa, akiogopa kwamba akishaoa basi ataanza kumpiga mke wake kama alivyo babake alivyomwambia kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, na yeye ataenda kumpiga mke wake mpaka atakapomuua. Basi ndipo huyu kijana alipojiwekea maamuzi kwamba hataoa ili kuepusha kumuua mwanamke ambaye anampenda sana. Basi ndipo Amanda akamwambia, kwa nini usingeniambia toka awali, na mimi nilikujaje kwamba huwahi kunipenda na vitu kama hivyo. Akamwelezea senario iliyomkuta, akamwambia mambo mengi yametokea, nilienda nikakutana na mwanaume tapeli huko, ameniharibu kweli akili yangu. Kwa sasa hivi siko sawa, mpaka pale itakapokaa sawa, basi nitakutafuta na nitakwambia maamuzi yangu kama nitakubali kurudiana na wewe au la. Basi huyu kijana akamwambia Amanda, niko tayari kusubiri, ila nakuomba sana tuwe pamoja, na sasa hivi niko tayari kabisa kukuoa. Baada ya siku chache kupita, Amanda akafunga safari na kwenda nyumbani kwa Uche na akamweleza kwamba amempa nafasi nyingine kwa masharti ya Uche kwenda kuonana na mwanasaikolojia ya kumweka sawa kutokana na mambo ambayo alipitia huko zamani utotoni na kumharibu akili yake. Basi huyu mwanaume akakubali, na ni kweli wakaenda kuonana na mwanasaikolojia na kila kitu kikawa sawa. Na baada ya miezi kadhaa kupita, tunamuona sasa huyu Uche amevalisha pete huyu mwanamke wake, na finally wakawa wamefunga ndoa wawili hawa. Na shukuru sana kwa kutenga muda wako kutazama Sima Swahili Movie. Like, share na kusubscribe. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo. Kwa heri.